Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Karibuni wafuatiliaji wapenzi wa somo letu hili la fiqhi ibadat, ni fiqhi ya ibada. Tumezungumzia sana tahara kwa upande wa najis, yani uchafu ule, kuepukana na uchafu ule unaoonekana, uchafu wa kimada ule unaweza kuonekana au kushika au kuhisi. Sasa kuna, kama tulivyotangulia kueleza mwanzo, kuna uchafu mwingine wa hadath. Hadath ni uchafu ambao ni wa kimaana tu, lakini hauwezi kuhisi kwa zile hisia tano za kuona, kusikia na kadhalika, kuonja. Ni kitu tu kiko, unaambiwa uko mchafu, lakini ukitakikana kuonyesha uchafu wenyewe hauwezi kuonyesha. Hiyo ndio inaitwa hadath. Na kuna ndogo na kubwa. Hadathi ndogo ni kukosa udhu. Ukiwa huna udhu unaambiwa una uchafu wa hadath. Sasa kukosa udhu huwezi kukuona. Na ukiwa na jambo ambalo linakuwajibisha kuoga, ina maana hapo una uchafu wa hadathi kubwa. Kwa hivyo leo tutaangalia hadathi ndogo ambayo ni kukosa udhu. Na kwa nini mtu anahitajika asiwe na hadathi ndogo? Ni akitaka kufanya mambo haya yafuatayo, inakuwa ni wajibu kwake aiondoe hiyo hadathi ndogo. Akitaka kuswali, swala yake haitaswihi bila ya kuiondoa hiyo hadathi ndogo, kwa maana kwamba bila ya udhu. Akitaka kufanya tawafu, kuzunguka Alkaaba ile mara saba, vile vile. Akitaka kugusa maandishi ya Qur'ani au majina ya Mwenyezi Mungu na ya maasumu. Maasumu ni wale mitume na maimamu. Kwa hiyo mtu akitaka kufanya mojawapo ya mambo haya ni lazima basi ule udhu wake hautaswihi. Ikiwa ameiba maji au akatawadha pengine maji akasema mwenyewe nitakuja mwambia. Kama ni mtu namwamini wasema mwenyewe nitakuja mwambia, ukija mwambia udhu utaswihi. Akikataa kwamba mimi nilikuwa sikutegemea wewe utachukua maji yangu bila idhini yangu, akikataa itakuwa udhu hautaswihi kama atatawadha na maji hayo. Kwa hiyo maji yawe ni halali. Sharti la pili, kusiwe na kizuizi au najisi katika viungo vya udhu. Kama kuna kizuizi au najisi, najisi haitoharishe na kizuizi pia akiondoe. Sharti la tatu ni kusiwe na kizuizi cha kutumia maji kwa ugonjwa au kiu. Yaani una maji machache yatakutosha wewe kunywa, ukasema unatumia kwa udhu, haitafaa. Na ni kiu chochote kile cha nafsi yoyote ile ambayo iko chini yake. Sharti la nne ni uhalali wa maji, chombo na hata mahali pa kutawadhia. Tumesema maji yawe halali pale mwanzo, lakini hapa kunaongezea kwamba chombo pia, chombo cha kutumia maji kiwe ni halali, sio maji tu peke yake, lakini hata kile chombo kama ni ndoo au kopo isiwe ni la haramu, umelinunua kwa pesa za haramu au umelipata kisivyo.
Hayo ndio masharti ya udhu. Kisha kuna namna ya kutawadha. Namna ya kutawadha ni kusoma bismillah, sunna ile, kuosha viganja vya mikono mara tatu, kusukutua na kupandisha maji puani. Haya yote ni sunna. Haya mambo matatu haya: kusoma bismillah, kuosha viganja vya mikono na kusukutua na kupandisha maji puani. Hii ni sunna. Alafu haya yanayofuatia sasa ni wajibu: kuosha uso na kuosha mikono kwa kuanzia na wakuume, kisha kupaka kichwa, kisha kupaka miguu kwa kuanzia na wakuume. Ni lazima kutia nia kabla ya kuosha uso. Kwa mfano utasema ninatawadha kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu au namna yote ile, lakini nia lazima ipatikane, kwa maana kwamba wewe unafanya kitendo kile kwa maana kwamba unatawadha. Si lazima kuitamka, ile kujua tu kwamba mimi ninafanya hivi, basi wakati ule unaanza kuosha uso ukawa unajua hivyo, kwa maana kwamba unatawadha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuna tofauti na ndugu zetu wa Kisuni katika kwanza katika kuosha. Sisi tunasema lazima ianzie kuja kutoka juu kuja chini, isiwe hivi kupandisha. Ni lazima iwe ni kuanzia juu kuja chini. Kwa ndugu zetu nafikiri vyovyote inafaa. Tofauti nyingine ni namna ya kupaka. Sisi kupaka, usichukue maji mengine, yale yale maji ambayo uko nayo yamebaki kwenye udhu ndio utapaka nayo kichwa. Sio kwa maana kwamba uchukue mengine. Ukichukua mengine itakuwa ni kama ni kuosha. Tofauti nyingine ambayo ndio inapigiwa makelele sana ni kupaka miguu badala ya kuosha. Sisi tunasema unapaka miguu, sio kuosha miguu. Na dalili ziko, kuna vitabu vimetungwa juu ya hilo na dalili pia ziko. Pengine siku ukipata nafasi au ukihitajika tutakuja zieleza hizo dalili. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ni tofauti. Labda kutakuwa na tofauti nyingine, lakini hizi ndio zilizo mashuhuri. Kisha mtu kishakuwa na udhu, basi unakuwa uko tahara, unaweza kuswalia, kufanya jambo lolote lile ambalo linahitajia tahara, kugusa na nini. Na udhu wako wewe unaweza ukauswalia, sio kwa maana kwamba kila udhu na swala yake, la. Unaweza ukauswalia swala nyingine kama haujavunjika. Na ni mambo gani ambayo yatavunja huo udhu? Ni haya yafuatayo. Kwanza ni kupata haja kubwa au ndogo. Ukitoa haja kubwa au ndogo, udhu utakuwa umevunjika. Pili ni kupotewa akili kwa kulala, kulewa, kuzimia au wenda wazimu na kadhalika. Ukikupotea akili alafu ukazinduka, udhu utakuwa umevunjika. Jambo la tatu ambalo linavunja udhu ni istihadha. Istihadha inavunja udhu, kama vile tulivyoieleza istihadha kwamba mtu anaweza akaswali na istihadha yake, lakini ajue kwamba inavunja udhu. Ikitoka udhu unakuwa umevunjika. Jambo la nne ni kila linalowajibisha kuoga. Kama ukipatwa na jambo ambalo linawajibisha kuoga, basi udhu nao utakuwa umevunjika. Na ni sunna kuwa na udhu wakati wote, hasa wakati wa kulala. Yaani ni sunna mtu anatakana wakati wote ule awe ana udhu.
Lakini imesisitizwa zaidi wakati wa kulala. Hapa napo kuna tofauti katika haya yanayovunja udhu. Kuna tofauti pia baina yetu na ndugu zetu wa Kisuni. Kuna ambayo yanavunja udhu pale, lakini hapa hayavunji udhu. Kwa mfano kugusa tupu, mtu kugusa tupu kwa upande wa ndugu zetu inavunja udhu, kwetu haivunji udhu. Vile vile kugusana na mwanamke asiyekuwa maharim kwa upande wa Imamu Shafi inavunja udhu, lakini nafikiri hiyo si masuni wote, nadhani itakuwa ni Imamu Shafi peke yake. Kugusana na mwanamke ambaye si maharimu wake, yani kwa maana kwamba anaweza akamuoa, ndio akigusana naye udhu kwa mujibu wa Shafi, Imam Shafi, kwamba atakuwa udhu wake utakuwa umevunjika. Tuishie hapo kwa leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata mazuri yake, na turuzuku elimu, atuzidishie elimu na turuzuku fahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah, Allah, Allah.